Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Hongera kwa ushindi.
Eh bana, fresh fresh, pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, Waarabu leo wameitafuna.
Klabu bingwa duniani wanashika namba 3 Al Ahly kafa 1-0.
Yes. Mule mule.
Una lipi la kusema?
Mimi sana sana kwanza nashukuru sana vyombo vya habari, ukweli sasa hivi mmeufuatilia. Tunashukuru sasa hivi kidogo mmeanza kutuona kwamba Simba sisi ni watu aina gani. Hata kila unapoangalia hata kwenye magazeti kidogo tunaona zile picha pale mbele zinalizisha. Unajua ukifanya vizuri kila mtu anakukubali. Nachokwambieni siku zote nilikuwa nakwambieni. Hii Simba jamani haina masiala, hii Simba hatari. Hii Simba hatari, mlikuwa mnafanya masiala. Nafikiri kila mtu leo ameona. Sasa kama umefunga Afrika, bingwa Afrika mara kadhaa kwenye 9 au 8 hivi ndio umefunga bingwa Afrika. Sasa tena unategemea nini? Sisi katika Afrika atatuzuia nani? Refa kama yule professional. Yaani refa professional, hizi timu za hapa hapa zinakula mpaka 20, uwe na refa kama yule. Mpaka 20 watu wanapigika.
Umeweza kuchukua pointi 6 na kuongoza ligi. Unaenda kukutana na El Merreikh ambaye kapoteza michezo yote. Uone mechi itakuwa ngumu Sudan?
Kaka, style yetu ile ile ya Suma JKT New Plan B, tunapiga nje tunapiga ndani. Wachezaji wote nafikiri kila mtu umeona. Wote yani kila huyu anakwenda huku anakwenda huko, wote wanacheza style ya kushikamana na kuleta matokeo, na matokeo yake tumeyapata. Katika hili kundi sisi target yetu sio kuongoza kundi tu, kuchukua kombe hili la Afrika. Na anasemaje kwa timu yetu hii hapa hii? Hili kombe sisi tunabeba kaka. Wale El Merreikh kama kuna uwezekano watumie ujanja ujanja wote wanaoweza, watu wachie tu pointi 3 na magoli 3. Wakija kichwa kichwa kule kule kwao watakula za kutosha. Kama na vita nasikia wamepigwa, wamewapiga kama goli 4 nini. Sisi Simba wale watakula hata 10 kaka, mimi nakwambia kwa moto huu. Huu moto nchibuyu kaka, hatari. Treni shafeli breki.
Rafiki yako kipenzi Luis Jose Miquissone, unamwelezeaje kushinda goli kama lile?
Kaka yule hatari siku zote, nafikiri hata siku nyingi wakati anasajiliwa nikwambieni. Yule kwanza kwa Tanzania hii upate refa kama huyu, hakuna beki wa aina yoyote wa kumzuia yule. Labda Kapombe tuna Shabalala, lakini wengine wote wanaweza kumzuia yule mtoto. Yule anaitwa Kamarade Luis Miquissone Menino Mozambicano, ni kijana kutoka Msumbiji, hicho ni Kireno kaka. Si unajua sasa hivi tunaanza kujua jua Kireno kutoka na bechi letu la fundi, kuna Brazil Kireno anaongea. Sasa hivi kaka mle mle Simba yetu ya Ulaya tu pasi kadhaa. Leo tumeangalia namna hii, mimi niliona kizunguzungu hadi nikakaa chini namna hii.
Kwa muda mchache na makubwa aliyofanya Didi Gomes anastahili sifa anazopewa?
Yes. Kaka yule kocha hatari, akikupiga goli moja ukichomoa yeye hatari. Yule kocha anajua anachokifanya. Nashukuru sana uongozi wetu, kutumia mwekezaji wetu walichokifanya kutuletea kocha kama ule mwenye akili timamu, kwa sababu anaelewa kitu gani anachokifanya. Mimi nachotaka kuambia tu wana Simba wenzangu, mshikamano tulioonyesha leo tuendelee kuonyesha. Sisi magoli wetu aendelee kupambana na uongozi wote na benchi la ufundi na wachezaji waendelee kushikamana. Sisi ili kombe la Afrika jepesi sana, jepesi mno, jepesi kupita maelezo, jepesi mno. Na nachoomba wana Simba wenzangu tuendelee, mwenye kwenda msikitini aende, mwenye kwenda kanisani aende. Kaka, ubingwa mwepesi sana, ubingwa mwepesi sana. Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Asante sana.
Haina maneno.